Jina lako na kile unachotaka kusema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa la Mungu. Kwa jina naitwa Nkurunziza Elisha, nimetokea Bujumbura, Burundi.
Ndio.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii. Mimi kupitia kwenye YouTube nilikuwa na matatizo mengi sana, ila nikafunguliwa kupitia YouTube.
Oh.
Mimi nilikuwa na mizimu na majini yaliyoniandama miaka 10. Mpaka majini yalikuwa yananipeleka baharini, majini akimaliza kazi zake, mizimu nayo inakuja kunichukua inanipeleka makaburini.
Unasikia hiyo kitu?
Basi nilijaribu kuwa natembea kwenye waganga, nilikuliwa hela sana zaidi ya milioni 40. Basi nikakutana na mama mmoja akasema, Elisha, Mungu anakupenda. Basi nilikuwa na simu yangu kubwa ili kuangalia kwenye mitandao, akasema andika hili jina uingie kwenye mtandao.
Glory to God. This man is Mr. Nkurunziza is testifying that have been suffering by ghosts and the evil spirits. They would have sometimes taken him to the rivers or oceans, and after the spirit of gods or idols would take him to the graves. So after he met a certain person who told him about Bishop Elibariki Sumbe, and he started following because I've been in witch doctors different places with no help.
Kwa hiyo kutoka hapo ndio kaanza kunifuatilia kwenye mitandao.
Basi nikaanza kufuatilia kwenye mitandao jinsi watu wanavyobarikiwa na jinsi wanavyopona.
Ndio.
Basi uko anasema watu ambao wamefungiwa na mizimu. Bana, hapo nikawa nimezimia huko huko Burundi, huko Bujumbura.
Huko huko
Glory to God. While listening,
Simpe Yesu makofi kama unaelewa ndio Yesu anafanya.
clap for Jesus if you understand this.
Piga makofi na shangwe.
Because while he was listening, the man of God was praying and calling the people that are binded by the power of idols and gods. And immediately he just fainted.
Wow.
Katika hiyo miaka 10 nilipewa masharti nisivae viatu ambavyo vinafunika miguu, na tena kwenye uso, yani kwenye macho yangu kulikuwa na unyama unafunika mboni, nilikuwa sioni kabisa.
Haya.
Lakini kwa muda huu nilivyoanguka, bana, nikaanza kuona kweli.
Ukaanza kuona macho yakafunguka.
Piga makofi na shangwe.
Clap for Jesus.
Yeah.
For those 10 years of suffering, he couldn't wear covering shoes or he couldn't see. There was something like a meat on his eyes he couldn't see. But immediately as he fainted and woke up, he could see again.
Oh. Oh. Kwa hiyo kutoka hapo kafunguliwa.
Nikafunguliwa na miguu ilikuwa inanisumbua, inawasha kabisa, moto kabisa. Kwa muda huu nikasikia moto umeondoka kabisa.
Umeondoka.
Kwa kipindi hicho mizimu ilikuwa imenivunja huyu mkono huyu.
Ilikuwa imekuvunja mkono.
Nilikuwa sinyanyui, lakini kwa sasa hivi nasikia kweli nanyanyua mkono kabisa.
Unanyanyua mkono. Oh.
And
Nanyanyua mkono. Mungu apewe sifa.
for those past 10 years, he couldn't lift his hand. But after this prayer in this place, he could raise his hand, as you can see.
Na ulikuwa unaisikia ikikuelekeza, maana wanasema ilikuwa inakupeleka baharini, mara irudi, mara ikwambia fanya hivi. Ulikuwa unaisikiaje ama ulikuwa unapata uongozi kwa njia ipi?
Yaani ilikuwa inasema kama hutaki kuchukua vitu vyetu ili niwe mganga wa kienyeji.
Oh. Hey.
Wakasema vitu vyako vyote tutavifunga na kukuua.
Inakuambia wewe au wewe unaambiwa kupitia mtu mwingine?
Naambiwa mimi.
Ndani ya unaisikia?
Inalalamika, inalalamika.
Inaongea hiyo mizimu na unaisikia.
Naisikia.
He could hear the voice of idols instructing him, if you don't follow the way that we want you to follow, because they wanted him to be a traditional doctor. When you refuse this, we're going to finish you completely.
Kwa hiyo kutoka sasa bado inakusemesha baada ya kufunguliwa.
Yaani hiyo siku sijasikia kitu chochote, na tena ilikuwa imenitenganisha na ndugu zangu hapo Marekani, Australia, nafanya business nao.
Ndio.
Yaani wamenidhulumu hela nyingi sana, wanasema wewe ni mtu mbaya, hatukupi.
Oh.
Nilivyoingia hapa, kwanza ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa.
Ilikuwa Ijumaa. Kaka mkubwa ndo akanipigia simu, yupo Marekani, Texas. Akasema dogo kwa wapi? Akasema mimi nimetoka.
Ndio.
Akasema dogo njoo, kwa sababu ipo Bujumbura. Njoo unisamee kile chochote nilichokufanyia.
Oh.
Akasema Mungu pewe sifa.
Baada ya kufunguliwa hapa.
Hapa hapa.
Glory to God.
After this man being set free in this place on the second day of seminar here, because the spirit that was binded him, he put it on a conflict between him and his family members. But on yesterday, he received a phone call from his elder brother, tell him, forgive me for everything that happens, and let's start new.
Kwa hiyo namshukuru Mungu amekufungua na sasa mambo yako yanaenda kunyooka.
Yaani naona mambo yatakuwa mazuri sana. Kwanza yapo sawa.
Oh.
Kwa sababu nilikuwa na mali zote zimeisha, nilikuwa na duka nafanya business.
Oh. Oh.
Kila nikitaka kuna ndizi na niangusha kabisa hiyo mzimu.
Oh.
Yaani hela sina. Lakini ulivyoomba ukasema mizimu, kipindi hicho kweli ndo nimepata nauli kabisa, watu wakaanza kuwa wananisaidia. Wakasema pole sana.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu sana.
Umeona mizimu ilivyo mibaya.
You see how idols are bad, destroying everything.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mungu akubariki sana na hali hiyo haitarudi na nenda ukafanikiwe.
God bless you.
Na utakapofanikiwa utarudi hapa kutoa ushuhuda mwingine na kumpa Mungu shukrani.
And that situation
Na Mungu akubariki mchungaji, akubariki sana, akufikishie mbali,
won't come back.
Amina.
akulinde changamoto zote za duniani.
Amina. Amina. Barikiwa sana. Asante sana. Mungu akubariki.